Napenda niwapongeze viongozi wa mkoa kwa jinsi mnavyozunguka kushughulikia kero za wananchi. Hicho ndicho ninachokitaka.
Suo Mohamed. Jamani, na gundu ni mbona watu hawaji kwangu? Mnafurahia sauti yangu. Martha Anderson. Malipula Joyce.
Was in his constituency just before coming here. And I think he had to take a truck, not even a bus, to get to Dar es Salaam and to take the plane. Thank you very much, Honorable Mahige. There was supposed to be another MP. I'm not quite sure whether he will still join us, but there were supposed to be two MPs here. I would like to also make a very, very deep sentiments of gratitude to all my colleagues who have labored tirelessly, and I can't mention them. Please, embassy staff, stand up wherever you are and wave at the meeting.
That all the legal reforms which you have taken are not aimed at all to nationalize or confiscate any property. There will be no nationalization, no confiscation of any property. Whoever is saying that is not telling the truth. Our constitution and our laws protect the right to private property for citizens and non-citizens. So, after those few remarks, I wish to thank you all for attending the conference. I believe the conference will be a success and you will all get the relevant and necessary information about Tanzania and the investment opportunities. And allow me, when I'm closing these remarks, once again to thank Dr. Wilbrod Peter Slaa, our ambassador to the Nordic and Baltic countries, but also to thank the Swedish Southern African Chamber of Commerce and the leaders of the diaspora community in ensuring this conference takes place. I have also been moved when I was watching the television yesterday to see our religious leaders attending the conference. Let me thank the Sheikh of Dar es Salaam and the Anglican Bishop of the Diocese of Dar es Salaam being part of the delegation from Tanzania, so that you appreciate that in Tanzania we involve everyone in matters of development, be they religious leaders, be they civil society, and be they politicians. And I believe your conference will be a success. As much as I'm in Dar es Salaam, I have instructed our ambassador who is among you. Every day in the evening, Your Excellency Dr. Slaa, I want a report of the deliberations. This is not a request, this is an order from your minister. So that you have a daily briefing. And once I receive, I will also pass it to the president. And doing that is not a request, also is an order from the president. And at the end of the day, at the end of the conference, would be very much to have your recommendations. And I want to assure you, we'll work on the recommendations that you will provide to us. Once again, to our Nordic and Baltic friends, I want to say to you, thank you very much for attending the conference. I encourage you to come to Tanzania, and we've worked with Tanzania. And the relationship between Nordic countries and Tanzania goes even before our independence. This is why I say when I talk about Nordic countries, I become foolishly emotional. When I remember Barbro Johansson, who came to Tanzania as a missionary of the Lutheran Church and did a tremendous job for education of girls in Tanzania, and then became a Tanzanian.
Ambassador Slaa will tell you of the Norwegian doctor in Haydom in Mbulu and the great job that he has done in Mbulu. To the extent that I'm sure Ambassador Slaa will tell you, people in Mbulu would want his son to be their member of parliament. And I don't want here to get in trouble with the member of parliament of Mbulu now, because I don't want to quarrel with him. But those from Denmark, the people in Sikonge, Tabora, in a very remote area, they remember the Danish Lutheran missionaries who built a hospital in the midst of forest. And my friends from Mano and Makaleli in Rungwe, they remember the good job of the missionaries from Finland, the Finnish Lutheran Church. And I'm mentioning the churches to you people in Sweden, Norway, Finland, Denmark, because I know you are very close to God, although now you are very far from your churches. Missionaries did well to our country. Let me end here, because I wish I was in Stockholm. I wish I was with you. I would have told you many stories which will show that really we are friends indeed. So thank you very much for your kind attention. Welcome to Tanzania. Karibuni Tanzania, na asanteni sana kwa kunisikiliza.
Sijui kama waziri anatusikia, lakini naomba tupige makofi tafadhali tena. Naomba tumpe standing ovation waziri. Naomba tumpe standing ovation waziri. Asanteni sana, asanteni sana. Thank you very much. Very.
Nchi yetu Nyerere ameukomesha.
Nashukuru sana, tunashukuru sana Profesa waziri wetu. Kama diaspora naweza kusema tumekusikia, tunakupenda, tumekuelewa na maoni yako. Sasa tunaanza kuyafanyia kazi kwa kasi tofauti. Tunashukuru sana. Tunashukuru sana.
Asante sana, asante sana.
Tunashukuru sana.
And is in charge of trade and trade promotion with Africa. So where would I be today but here? So promotion work has become, in our system, in our foreign ministry, a bit of a core business, more and more, I would say. And I also noticed from the African embassies here in Stockholm, but they're quite active as well when it comes to trade and investment and promoting themselves, not least Dr. Slaa and your team at the Tanzanian embassy here in Stockholm. And I think that's a good thing. I think we need to work harder on promotion of trade and investments, because we are, I think, and I think many of you here agree with me, we are underperforming. Our trade flows are not the way they should be. And I'm happy to see all of you here trying to do something about that, so we get more investment, more trade between our countries. I think that is some of the outcomes that we can hope for for this conference.
Huyo ndio mwana wane Mheshimiwa Ezekiel Maige, mbunge wa Msalala. Na mimi niongezee kwa kushukuru sana kwa fursa hii ya Wanaglobal kutualika kupitia Balozi Slaa, na tumejifunza mengi. Tunawapongeza sana kwa kujaribu kuwa wamoja, kwa sababu kupitia kuwa wamoja ni rahisi sana hoja zenu zikatufikia wafanya maamuzi kule nyumbani na tukayapa uzito maamuzi yale katika umoja wenu kwa ujumla wenu.
Kwa hiyo katika kuzindua hii TDC ambayo inafanyika muda si mrefu hapa, ni jambo ambalo tunatanguliza hongera na pongezi nyingi. Pia mtamrahisishia mkurugenzi katika kufanya kazi zake, katibu mkuu na serikali kwa ujumla, kwa maana ya kimawasiliano. Tanzania ni kama mama kuku. Mama kuku anakuwa na vifaranga wengi. Vifaranga wengine wanakuwa chini ya mbawa, na wakiwa wengi sana, unajua unaweza kumwekea mayai akawa na vifaranga wengi, wengine wanazurura zurura huko pembeni pembeni na kadhalika, lakini wale wote ni wake. Kwa hiyo Tanzania kama mama kuku, wale ambao tuko kule Tanzania wote ni wake, na wale wote wanajitafutia tafutia huko duniani huko nao ni wake. Tunataka mama kuku huyu aweze kuhakikisha ulinzi, usalama na kufaidika kwa vifaranga wake wote walio chini ya mbawa na walio nje ya mbawa zake. Ninyi ni wenzetu, ninyi ni watoto wetu, ni ndugu zetu, ni jamaa zetu, kindakindaki. Ni vizuri mkajua tunawapenda. Sheria zilizopo au taratibu zilizopo hazikuwa na lengo za kuwabagua nyinyi. Ni vizuri mwelewe, hazikuwa na lengo hilo. Ni mashaka na wasiwasi tu, hasa na jirani yetu mmoja. Si mnafahamu tuna jirani mmoja pale ambaye najua yuko jirani mmoja hapa kaskazini kidogo hapa ana haraka haraka sana. Sasa tukizubaa na watu wetu wale, ardhi ile, ukienda Dodoma kule ekari unapata 20,000, 30,000, hata dola 10, dola 20, ekari nzima unapata. Ni rahisi sana jirani yule wakachukua hii ardhi ya Waswahili yote, halafu tukabakia kwa manamba katika ardhi yetu sisi wenyewe. Kwa hiyo katika uoga ule tukaweka sheria ngumu ngumu kidogo, tukiwa tunamwangalia jirani. Kumbe katika kumwangalia jirani tunatenga na vifaranga wetu sisi wenyewe wanaotembea tembea huko. Kwa hiyo mtu akiangalia anadhani sheria hizi zimewekwa kwa ajili ya diaspora. Hapana, zilikuwa ni kulinda watu wetu ambao ni maskini. Tanzania kama tunavyojua, lazima tuwalinde. Maana hiyo tunayoita nchi unaanzia na ardhi na watu. Ardhi ikishaondoka na utu wako umeondoka. Kwa hiyo ugumu ulikuwa uko hapo katika kuwa na wasiwasi kwamba tukishaondokewa na tulicho nacho, angalau Tanzania, maskini wa Tanzania angalau hakai chini ya madaraja, haishi barabarani, angalau anakwao, anaweza kamudu hata nusu eka ya miogo. Tulinde hicho. Lakini tumejifunza kupitia katiba mpya na mijadala iliyokuwepo, ameeleza mheshimiwa mbunge hapa, na ujumbe wenu ulikuwepo, tukafika mahali fulani tukapata picha ambayo India wanaitumia nadhani na Ethiopia, ya kwamba unaweza ukawa na raia wako walioko nje ya nchi wakawa na haki fulani fulani nyingi tu katika nchi, ili waweze kushiriki katika kumiliki mali, katika kurudi na kufanya kazi na kadhalika, katika maeneo mengi inavyowezekana. Mkaring fence maeneo machache ambayo kidogo yanahitaji kutokuachia sana kirahisi, lakini mkawaruhusu watu wenu wakawa na passport za huko na uraia wa huko, na huku wakawa na haki nyingi tu za kiraia. Tukawa tumefikia hapo kwa mapendekezo yale ya katiba pendekezo ambayo hatujaipitisha bado. Kwa hiyo ni jambo ambalo lina uelekeo mzuri, kwa kuwa tumepata angalau dirisha la kuweza kuanzia, ni rahisi baadaye kuongezea na kingine, kuongezea na kingine. Na sisi bunge, niwahakikishie, sisi ndio watunga sheria, tuko tayari wakati wowote serikali itakapokuwa tayari kutunga sheria, tuko tayari kabisa. Na basi TDC kazi yenu moja ni kuwasiliana na sisi bunge pia, kutueleza na modo za nchi nyingine zinafanyaje. Na kwenye meli hii nimejifunza kitu kimoja kikubwa. Mnaipenda sana nchi yenu sana sana, lakini kuna baadhi ya mambo na mipango Na baadhi ya matamshi ambayo tunatoa kule nyumbani, wakati mwingine bila kujitambua, tunawakera, tunawaweka katika mazingira magumu. Hilo narudi nalo nyumbani, tutaambiana ndani. Nimalizie kwa kuambia tembeeni kifua mbele. Kule Tanzania tunaye kiongozi, kiongozi anayefanya maamuzi. Maana moja ya kitu ambacho tukikosa kwa muda mrefu Tanzania ilikuwa ni kiongozi anayeamua. Sasa maamuzi yana shida moja, unaweza ukaupenda uamuzi, unaweza usiupende uamuzi wowote. Mimi sijawahi kuona uamuzi watu wote wanaupenda, yani ni ngumu sana. Niwashukuru tena, niwahakikishie tunawapenda sana, na salamu zenu nitazifikisha bungeni kwa wabunge wote. Basi kwa kumalizia sasa, naomba niwahoji mnaoafiki kwamba hii TDC leo izinduliwe, mseme ndio. Walioafiki wameshinda.
Teueni mgombea ambaye atakidhi matarajio ya wananchi. Acha matarajio yako wewe mpiga kura. Tupeni mgombea ambaye atakidhi matarajio ya Watanzania.
Naam, baada ya kuwa tumekwisha kuwasikiliza, na mimi tu nataka nitoe hitimisho fupi hapa kusema kwamba Watanzania hawa ambao wamefanya kuwezekana kwa hii shughuli nzima ya hapa Sweden, mimi niwatakie kwanza kila la heri, lakini pia wamethibitisha kwamba ngao yetu sisi ni umoja, dira yetu kama Watanzania ni ujamaa, na ni kitu ambacho kwa kweli wamekidhihirisha, wamekifanya kwa vitendo.